Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Chezea Yesu sasa. Toa kitambara chako sasa, tunaenda kupeperusha bendera yake Yesu. Twende sasa. 1, 2, 3, twende sasa. Peperusha mikono, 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 peperusha mikono. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele na milele. Shetani akipita. Twende tena, twende. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Milele na milele, milele na milele. Shetani akipita. Rukia Yesu sasa. Shangwe, shangwe kwa Yesu. Rukia Yesu, rukia. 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 Wapi nduru kwa Yesu wewe? Bwana Yesu anameremeta. Tukiimba anafanya nini? Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anafanya nini? Tukiimba anafanya nini? Bwana Yesu anameremeta. E Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Tukiimba anafanya nini? Donse, donse. Ningeomba washirika tuimbe sote kwa sauti kwa ajili ya kumtukuza Mungu, maana kama neno linalosema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Washirika, Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Tukiimba anafanya nini? Tukiimba anafanya nini? Oh, tumebadilishwa twafanana naye. Tumebadilishwa twafanana naye. Kweli tumebadilishwa twafanana naye. Kweli tumebadilishwa twafanana naye. Kweli
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Therefore I say unto you, what things soever ye desire when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. And when ye stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you all your trespasses.
Haleluya! Hiyo ni siri kubwa sana.
Hallelujah. That's a very great secret indeed.
Popote msimamapo na kusali
Wherever you stand to supplicate
na kumuomba Mungu na kuamini, mtapata.
and praying to God and believing, you shall receive them. If you haven't received, what is the problem?
Hamjapata, ndio pale shida iko, dhiki iko pale, lakini madam mna amani kwamba nimepata, anasema vitakuwa vyenu, vitakuwa vyenu.
Is tribulation around you. But so long as you have peace, that I have received it, he said they shall be yours. They shall be yours.
Lakini ili viwe vyenu, sameheni, msiwe na neno juu ya mtu.
But for them to be yours, forgive. Don't have anything against anyone.
Ni baba, ni mama, ni mke, ni mume,
Be it your father or your mother, be it your wife or your husband, forgive.
samehe moyoni. Amani na watu.
Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani na watu.
Peace.
Na hiyo ndio siri kubwa.
And that is the greatest secret.
Na hapo ndio shetani amepakalia hapo.
And that's where the devil is staying.
Ndio utakuta shida nyingi haziondokei mwanadamu.
That you see, so many problems are there.
Ni muombaji kweli, ana imani kubwa, lakini shetani anafanya bidii usiwe na neno na yule, uone yule amechafuka, leo yule ametamka sio ya amani.
He's truly prayerful. He has great faith. But the devil is diligent that you should not have anything. You see, this one is defiled. Today, this one is uttering this.
Lengo anakuinda wewe
The idea is hunting for you.
umtende Mungu dhambi.
You commit sin to God.
Useme na mtu huyu na mtu yule, na mbona yule, na mbona huyu, umekosana na Mungu.
You say this person, and this person too, and why this person, and why this person? You disagreed with God.
Mungu ni amani na Mungu ni upendo.
God is peace, and God is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio siri kubwa, amani na watu.
That is the treasure secret. Peace with all people.
Ndio Bwana Yesu.
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala